Moja kati ya clip unaweza nikasema au mazungumzo ya sherehe ya harusi hii yalokuwa ameshika hatamu na ametrendi sana, na watu tumekuwa tukirushiwa sana. Wengine wanasema mtafute bibi harusi na bwana harusi, wengine wanasema kuna kitu kinaendelea nyuma ya kamera, wengine wanasema hizi ndoa labda za kulazimishwa.
Wengine wameuliza ndoa ipo kweli baada ya bibi harusi bwana harusi kuambiwa yale maneno?
Baada ya pale na namna kwanza alivyokuwa anamtazama, kwa sababu hatujaona respondi yake pale wakati maneno hayo yakitoka, hatujajua alikubali, sababu mwishoni watu pia akaleta malawama kwa MC. Kwa nini MC haku equalize pale?
He?
Angejaribu kuchambua
Asa MC angefanyaje
Mambo ya
maana ya bibi harusi
jamani?
mke na mume
alichokiongea.
Eti nataka
inamhusu nini?
Kwa sababu
kumpa lawama tu MC wa watu.
Yeye kaitwa kusherehesha shughuli.
akatia msumari namna hiyo.
Bibi yupo atasema
Lakini MC naye si yupo, ataongea.
Tutazungumza na wewe.
Lakini unajua Riyama akatoa lawama nzito sana.
Uzuri?
Anasema maharusi wasipewe vyombo, wasipige vyombo kabla kuingia ukumbini.
wasipewe vyombo.
Bi harusi ulikunywa kidogo?
Ndio.
Kwanza sijawahi na wala sitakuja kuwahi.
No. Sasa kama hujanywa vile ukinywa itakuwaje?
Ngoja ajitambulishe kwanza. Ajitambulishe kwanza, bibi harusi unaitwa nani?
Hatari kweli kweli.
Ili tujue ni wewe ndio ulikuwa kwenye hii harusi ya juzi tu hapo. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Caroline Charles Kawawa. Mimi ndiye bi harusi mnayemwona na trend. Yeah.
Ukiwa na mumeo. Bwana mume unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Lakson Kivaula Mgola.
Wewe.
Alafu unajua kumbe wadogo tu. Unajua video zinawakuza kuna namna eh?
Ndo
Bado.
mimi ndo mume halali wa Caroline Charles Kawawa.
Na bwana MC unaitwa nani?
Naam. Mimi kwa majina kamili naitwa James Kato, lakini kwenye social media zinaenda kama MC Jimmy.
James Kato.
Kwa hiyo MC Jimmy napatikana kwenye mitandao yote, of course, Instagram, TikTok unaweza ukanifuatilia, Facebook kote huko napatikana kama MC Jimmy.
MC Na ndio ulikuwepo kwenye shughuli hii.
Na mimi ndio niliyekuwa on the mic hapo.
Na unasikika unashindilia mshindo. Mariam Kitosi.
Sasa sijui kuna namna msogeleane, maana nikijaribu kuipata picha naona MC kidogo anaonekana kwa mbali mbali. Yaani kwamba bwana harusi msogelee Riyama,
Naona bwana usisogee sana, asogee sana kwa sababu ya nani yake, mic yake.
Mike, ili tuweze kwenda sawa.
Hapo safi sasa.
Unajua sasa mimi nilianza pale nikasema kwamba labda inawezekana mabibi harusi sasa hivi wamekuwa wakipewa mic na wakiongea sana, kitu ambacho labda hakitakiwi. Kuna namna bibi harusi labda hatakiwi kuzungumza sana. Lakini tuanze moja kwa moja pale ambapo pamefanya atrendi. Kwani bibi harusi ulitoa kauli ipi au ile kauli ambayo umeisema kwamba hata kama watoto hawatatoka kiunoni kwako, hata kama watoto hawatatoka wapi?
Kiunoni mwako.
Kiunoni. Kiunoni kwako utakuwa na watoto wengi sana kwa sababu wewe umebarikiwa na una baraka. Ulimaanisha nini? Maanake hapo ndipo tatizo lilianzia.
Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Mimi mwenyewe nina mtazamo tofauti na wewe.
Okay.
Usimwangalie hivyo utamtisha.
Ni wa kawaida, sio mbaya sana.
Kwanza Watanzania wanatakiwa kuelewa kwamba familia nyingi za Kitanzania tunaishi na watu mbalimbali. Kwenye familia zetu, especially mimi nilipomaliza tu darasa la 7 nimekuwa nikiishi na watu wengi wengi sana. Na huko nimekuwa nikiishi kama mtoto. Yaani hata kama ni sehemu nimeenda, nimechukuliwa na mamangu mkubwa, ukija kwenye ile familia huwezi kujua kama mimi yule ni mamangu mkubwa. Unakuwa unajua ni mamangu mzazi. Lakini pia nimekuja kuwahi kuishi na kaka yangu ambaye niliishi naye hapa Dar es Salaam. Pia wakati naishi naye, yeye alikuwa na watoto wa kiume tu. Mtoto wa kike nilikuwa mimi peke yake. Mpaka kesho kuna watu huwa wanajua yule mama na yule kakaangu wale ni wazazi wangu mimi, lakini kumbe ni kaka zangu. Ndio maana yangu kubwa ya kumwambia atakuwa na watoto wengi. Wengine wanaweza wasitoke kwenye viuno vyake. Maana yangu ilikuwa ni hiyo. Sisi tunaweza tukabarikiwa watoto watatu wanne, lakini watoto tukawa nao wengi, watoto wajomba, yatima, waliokataliwa, wanaopendwa sana. Wakija kwetu watajisikia, na yeye atakuwa anawachukulia kama watoto wake na atawafanya kama watoto wake. Ndio ilikuwa maana yangu kumbariki, na ndio maana nimemwambia kwa sababu wewe ni mtu wa nini? Wa baraka. Nyumba yenye baraka inapokea wageni. Nyumba ya baraka ina watu. Nyumba ya baraka haijawahi kuishiwa. Ndio ilikuwa maana yangu kubwa.
Lakini
Kwa nini usimwambie hawatotokana na uzao wako, ukamwambie watatu hawatotokana na kiuno?
cha
Maana ile tafsida ulitakiwa utumie pale. Kuna watu wakubwa, kuna watoto, lakini wewe ukatamka, ina maana watoto watajiuliza, kwani watoto wanatoka wapi?
kiuno toka kiunoni.
Kwenye kiungo hiki? Kwa nini ulikutumia tafsida?
Jamani, lakini kwani kiuno ni tusi?
Unajua kwenye kuongea Labda kabla hujaongea kuna vitu vinakuja. Lakini pia sikuona kama ina maana mbaya. Kwa sababu ni kweli sio watoto wetu, lakini tunatamani wawe kwetu. Tunatamani kuwa na watoto wengi sana. Lakini sisi hatutokuwa na uwezo wa kuzaa watoto 10, lakini uwezo nyumbani kwetu tunataka kuwa na watoto wengi sana. Ndio ilikuwa maana yangu.
Umeelewa swali la Riyama?
Kwa nini kiunoni kwako?
Kwa nini kiuno sio uzao? Kwa nini
Kwa nini
Sio uzao.
usitumie neno?
hujasema sio uzao wako ukasema tu kiuno?
Ni neno tu. Mimi sikuwa nimefikiria kwamba lingeweza kuleta shida.
Mimi nije upande wangu.
Ndio, karibu.
Toni ulioitumia. Umeona hapo ulivyozungumza? Toni ulioizungumza hapa. Laiti ungezungumza sikio watu wasingochonge. Lakini toni sikio ulioizungumza ni ya ukali, alafu unamwangalia matendo uso wako unavyoonekana vile, namna unavyoishara, kwa sababu kama sikosei hata mumeo alishindwa kupata jibu pale ulivyoulizwa kujibu pale, hata clip inavyoonyesha. Yaani uliganda hivi.
Ni kweli sikujibu, lakini nilielewa.
Najua, ngoja nataka nije. Haukujibu, inawezekana ile toni na wewe ilikutisha.
Hapana, sikutishika. Kwa sababu kwa nini sikutishika? Nafahamu mke wangu ni mhubiri. Wahubiri siku zote wanakuwaga na sauti ya utiisho. Kama unafuatilia wahubiri, wanakuwaga na sauti ya utiisho. Kwa hiyo mke wangu ni mhubiri, natakiwa mjue hilo kwanza. Kwa hiyo kama ni mhubiri, ina maana kuna sauti fulani za uhubiri waga wanakuwa nazo. Ushaona Mwamposa anaongea taratibu hivi? Yaani kuna sauti fulani hivi nasema itoke yani.
Sasa
Sio kwa mume bwana.
basi sio kwa mume. Yes, Riyama huyu hapa.
Sio kwa mume, hata dini haisemi hivyo.
Riyama huyu hapa.
Mimi mwenyewe mjuba, mimi mwenyewe mnyambi, lakini kwa mume wangu nitamwambia bwana, nitamwambia bwana, sie tunaona wawili mume wangu, lakini sio watoto wangu tu peke yake utalea mume wangu, lakini kuna na watoto wa ndugu zangu, kuna jamaa zetu mume wangu, kwa hisani yako tafadhali.
Anakuwa kama tikiti maji.
Lakini nakwambia
Wale nakwambia.
yani nakueleza, yani kakutolea macho.
Alafu alikuwa anakuangalia macho makali. Unajua na hicho ndio kilicholeta tahayari.
Majirani.
Lakini kingine mimi nataka kuuliza mapokeo, kwa sababu mimi wakati ile clip natumiwa niko Dodoma. Nipo napata breakfast. Tulikuwa na washikaji tumekaa tunafanya kikao kuona watu wakawaza cha kwanza. Wakasema hii kauli inakwenda moja kwa moja kwa mama mkwe, ambaye mama mkwe mzazi wa mume wako. Yaani tunaamini pale watu watasema Mungu wangu mtoto wetu kaingia kwenye balaa gani hivi? Yaani watu walikuwa wanawaza hivyo. Sasa nataka utuambie kwanza kwa upande wa wazazi wako walikuwa pale harusini au walezi wako au watoto walipokeaje ile kauli wakati ule wa harusi pale, na ile kauli inatoka walipokeaje wazazi? Haujapata maswali yote kwa ndugu zako na jamaa?
Hapana. Hatujapokea maswali yoyote yale, na baada ya kuwa clip imetrend sana, nilijaribu pia kuwapigia baadhi ya ndugu, ile unawapigia unawasalimia tu ili ujue wao wanachukuliaje yani.
Wanachukuliaje?
Lakini hakukuwa na changamoto yoyote ile. Na mpaka jana tulikuwa na ndugu zetu nyumbani pia walikuja kutembelea.
Ndio.
Walikuja ndugu wengi sana nyumbani. Tumepiga story mpaka tumeondoka, hakuna chochote.
Hakuna mtu aliuliza.
Sawa? Hapana.
Sijakaa unamtetea wife.
Kwa hiyo hapana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba walielewa na maana gani. Kwa sababu hata sisi pia kwenye familia yetu, sisi tuko sita tu. Lakini tumelea watoto zaidi ya 8 ambao wamekulia mikononi mwa mama na mikononi mwa baba. Lakini sio watoto wa mzee na wala sio watoto wa mama. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni familia, ni za familia za Kitanzania nyingi unakuta nyumba ambayo ina baraka, ambayo imebarikiwa, watoto wengi sana huwa wanakuja tu automatic. Kwa hiyo ilikuwa ndo maana yake, na ndio maana mama alikuwa rahisi kumuelewa pia. Kwa sababu yeye mwenyewe pia kalea watoto ambao sio wake.
Ikawa haimletei shida.
Hajamletea shida yote mpaka sasa hivi.
Tuje kwa MC.
Hayuko vizuri.
MC siku zote tuna
Kabla MC, kwa upande wake yeye mwenyewe mtoa kauli, bibi harusi, kwa sababu yeye ndo alizungumza ile kauli. Inawezekana mapokeo yasiwe mabaya pale pale, lakini baada ya clip kusambaa na majirani kuzungumza sana kwenye mitandao, kuna namna yote ambayo ilikuletea shida au inaendelea kukuletea shida?
Kwa marafiki zako.
Hapana. Kwanza kwa ndugu wao wanafurahi tu. Yaani wakikupigia simu ni furaha tu kwamba umetrend, ume hivyo, hamna. Kwa sababu sisi kwetu kwa baba na mama, sisi, mimi sina mama lakini amebaki baba pale, ni mgane. Lakini ana watoto zaidi ya 6. Wako tu pale, sio kwao, lakini ni kwao. Sisi hizi tukienda wale ndo wenyeji wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna wao hawajatafsiri vibaya, lakini pia kaka zangu mimi bado ni wadogo sana, ndo wanajitafuta. Lakini tayari wana watoto wanaishi nao. Hajaoa, anaishi na wadogo watoto wa ndugu, amekuja chuo, hajapata hostel, anakaa kwake. Kwa hiyo haijaleta shida kwa marafiki zangu, sijaona shida yoyote, sijaona.
Wanakuchunia tu, wanakusolola.
Wakushinda kusema. Soma comment.
Sie majirani tunakupenda, tunakwambia ukweli, wanakusolola.
Nikuonyeshe.
Na hapo kwa majirani, marafiki, mimi nimesikia marafiki zake hawajafurahishwa kabisa na kauli ya bibie hapa aliyoitoa.
Ndio.
Kwa hiyo useme ukweli hapa.
Mimi nina marafiki wanne.
Ndio.
Na katika marafiki zangu ilipo trend hii ni watu wangu wa kwanza. Unajua kiki trend na hujawahi kuwa kwenye social media, mambo yanakuwa mengi sana.
Ndio.
Unajua anayekuambia ukweli ndiye rafiki yako mzuri.
Ni kweli.
Si ndio eh?
Ndio.
Sijaona.
Haya, mimi hapo hujaona. Mimi nilipost clip yako leo asubuhi. Kusema leo jamani tutakuwa na maharusi hawa ambaye alizungumza hivi. Ukipita kwenye zile comment, sababu kuna watu wengine wanaonekana wamekufuatilia wanakujua. Comment ya kwanza, comment ambayo nilikuwa nataka nisome sana hapa. Ila huyu dada ukifuatilia clip zake anaonekana mjuaji sana. Chini kuna kijiji. Haya.
Wakajibu sasa.
We chini kijana kijiji hapo. Huyu dada nimefuatilia clip zake zote as she is too much. Mwingine wanasema, mwingine akitana mtagi please, mwingine hebu mtagi tumuone namna alivyo na maisha yake. Haya. Lakini wapo ambao wamekutetea. Mwingine kaja ila hawa wamemuelewa vibaya. Mwenzie alimaanisha mume wake atakuwa baba wa taifa, ni kama Ibrahim, si alikuwa na mtoto mmoja na Sara, ila anaitwa baba wa dunia. Huyu akaja vizuri. Akaja mwingine, da. Hii maana yake ni afu MC naye sijui haelewi eti hilo neno. Wakamchambia MC. Kwa hiyo hapa anakuja comment zinakuja, watu wengi wamechukua perception tofauti. Yaani ni mtu ambaye wewe, kwa sababu mimi hapa kwa imani yangu ya Kiislamu, mwanaume ndo arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke kwenye nyumba. Hata kama mwanamke uwe tajiri kiasi gani, lakini mwanaume ndio kiongozi. Kwa toni ulioitoa na ukali, watu wanahisi wewe ndani ya nyumba yako wewe bwana huna sauti.
Ni kweli.
Nisikufiche. Picha inaonekana, unaonekana yeye ni mwanaume wale.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua wale wanaume wale ambao hawana mbele, yani kwa mwanamke hivyo.
Huna kauli.
Huna kauli unavyoonekana. Sasa wathibitishie watu
Ninavyoonekana kwenye ile video au ninavyoonekana kwa uhalisia wangu.
kwa sababu wenyewe wanasema sasa wamekufuatilia. Wewe si umekwambia hapa dada, wamekufuatilia hadi clip zako, wamekutafuta, wamekupata.
Yaani nikijibu hilo swali la Mwijaku, maanake ni kwamba yani kwa namna bibi harusi Tony aliyoitumia na namna ambavyo wamemuelezea kama ni mjuaji na anaonekana ni mkali, basi unaonekana wewe utakuwa ni mume ambaye huna sauti ndani ya nyumba yako.
Mimi sina clip niliyoposti zaidi ya hizo za harusi.
Unawezekana nje ukawa mkali, lakini ubibia akwambia saa 1 nakutaka hapa.
Na unaonekana unaweza ukawa unakula vibao.
Bila kuuliza unafanya nini, wala kumwambia kuna mpango unaofuatilia. Wewe huna kauli, unasema bwana narudi. Ni kweli?
Hapana, haiko hivyo.
Una sauti yako kama mume,
Yaani sio sauti tu, nina nafasi yangu kama mume na yeye ana nafasi yake kama mke.
kama mke. Bwana mimi nije kwa MC. Watu walitegemea miongoni mwa watu ambao wangeweza ku equalize sintofahamu hii iliyoenda duniani ni wewe hapo. Lakini tukaona unashindilia mshindo.
Aha.
Ilikuwaje? Mazingira hayajakupa nafasi ya kuweza kuwaelewesha watu pale. Kwa sababu hata mle ukumbini ulisikia kicheko na miguno, ulisikia? Ndio ujue kuwa mnaishi na watu wanafiki. Unajua dada? Maana umeniambia hakuna question, lakini ifuate ile clip ulivyomaliza pale mguno wa watu.
Na hapo hapo Mwijaku, siku zote MC ndiyo anayeokoa shughuli.
Cheko la watu.
Kukitokea dharura ndogo ndogo, kukitokea sintofahamu kama ile, ina maana leo hii tusingewaita sisi hapa nyinyi kwenye jirani, wewe ungeokoa jahazi.
Kama wewe siku ile unge equalize.
Sawa.
Maneno ambayo bi harusi ameongea hapa, ungeongea wewe pale, ungekuwa mmewatosheleza majirani wote. Lakini majirani wakasema hakuna, hebu tuitieni MC, tuitieni ikiwezekana na maharusi, watuambie hicho kiuno, hicho kiuno, hicho kiuno, hicho kibuno cha Zuchu au cha bwana harusi, kibuno kipi?
Aha. Haya, basi kwanza mimi nianzie mbali. Unajua hii shughuli yetu hawa Mr. LAXON na mke wake. Kwanza hawa ni watu ambao wamezoeana sana. Yaani ni watu ambao wana utani, wako charming to each other. Kwa hiyo kabla hata shughuli huwa mimi nakutanaga na maharusi wangu. Kwanza tunaelekezana inakuwaje, na waangalia na wenyewe wanapenda nini au hawapendi nini. Kwa hiyo tunakutana of course ofisini pale Mwenge. Kwa hiyo by the time mpaka sisi tuna discuss, mimi nikawa nimeshagundua kama hawa watu ni watu wanapenda utani to each other.
Matani.
Ni watu wa utani nini, wana enjoy their life. Sababu watu wanakuja pale ofisini wanacheka, wana smile, wanafanyaje. Kwa hiyo nao pia wakawa wanatamani shughuli yao kwanza iwe na vibe na watu wawe na wamechangamka. Na mimi ndivyo nilivyofanya ukumbini. Kwa kimsingi pale ukumbini vibe lilikuwa la kutosha nini, mpaka tunakuja kwenye swala la utambulisho, Haikuwa in such in a serious way kama ambavyo watu wanaiona hizo clip. It was tulianza kwenye utani utani vile vile, utani utani, tunacheka watu nini wana that's unavyoona audience wanavyo respond vile ni kwamba tulitoka mbali. Ila sasa kwenye kukata clip pale ni watu hawajui tulitoka wapi pale ukumbini. Kwa hiyo it was just in a way kwamba in a funny way tu kwamba walikuwa wanatambulishana in a funny way kwamba kuweka tu mambo sawa.
Kwa hiyo
Fun way au ulikuwa unataka content MC?
ndio kwa DJ MC sasa.
Au ulikuwa unataka content?
Hii ndio kaida yao sasa. Unakuta MC anashindwa kukata yale maudhui, anakata maudhui ya sintofahamu. Ili ulete ili sintofahamu.
Aende mjini.
Inawezekana hiyo ilikuwa ni yako.
Hapana, iko hivyo. Unajua pia kwenye ukataji wa clip inategemea pia wengine yaani unataka clip iwe in which form. Kwa hiyo mwingine anaweza kataka tu bwana clip yangu mimi nataka iwe kwenye maongezi tu, nyingine anataka iwe yenye vibe, nyingine kwenye utani utani. Lakini mimi sio kwamba eti nikata combat kwa maana kutafuta content, hapana.
Kwa hiyo bi harusi na bwana harusi waliridhia. Wakasema tunataka hii iposti.
Itendee, itembee.
Eti.
Funny way hii nzuri, mlikubali?
Maharusi wetu.
Mbona nyinyi kama wachonganishi lakini?
Kwa clip walio kwa clip, ngoja nizungumze kitu kimoja. Kwa clip ambayo iliposti MC ni clip ambayo ilikuwa kawaida. Lakini clip ambayo imekuja kutrend sana, kuna namna ilikatwa ikabakishwa pale pale kwenye kwa ujumbe wenyewe. Ile clip ilikuwa ni ndefu tu, sawa?
Ndio.
Lakini kadri inavyozidi kusambaa imekatwa.
Watu wanakata zaidi.
Wanakata zaidi, wanakata zaidi. Kwa mfano nilikuja kushangaa sana, sitamani sana kumtaja, lakini ilikuja kupostiwa na kukuta ka content kako hivi. Kamefinywa yani, pamebakizwa pale tu kwenye kiuno pale ndo pamebakizwa. Kwa hiyo anayeona kwa mara ya kwanza lazima itafsiri negative.
Kajimegea.
Yes, ajui kwamba huko nyuma
Ndio.
Hajui ilianzaje.
clip imeanzia wapi.
Sawa? Lakini mimi nina full video ya sherehe nzima. Ukiangalia ile unaelewa kabisa kwamba tumetoka wapi na bibi harusi alikuwa na maana gani. Yaani inaeleweka. Sasa hii kwenye kutrend sasa wabongo wanatafuta kale ka content fulani ambako kama muhimu.
Sasa bibi harusi, nije kwako nimalizie. Hii imekupa picha gani sasa?
Kabla bibi harusi hajajibu, niwaambie majirani zetu pamoja na yote tunao mshiko hapa ndani.
Ndio.
Sasa kwa mtandao wa Tigo, Vodacom, Airtel pamoja na Halotel unaruhusiwa kucheza. 50,000 itatoka hapa, sisi tutachezesha draw wakati tunakunja jamvi. Tukimalizana kupiga story na maharusi pamoja na MC Jimmy hapa, tutakwenda kuchezesha mshiko. Kama unatumia mtandao wa Halotel, piga nyota 150 nyota 88 alama ya reli, alafu chagua namba 4 lipa bili, alafu utachagua namba 3 kuweka namba ya biashara, kwa sababu utaombwa namba ya biashara kwa mtandao wa Halotel kama uko kwenye Halo Pesa.
Ndio.
Namba ambayo utaweka ambayo ni ya biashara ni 551 551.
5 5 1 1 1 1 mshiko buku tu.
Kumbukumbu namba ni namba 111 au neno mshiko. Kiasi ni shilingi 1000 tu. Kamilisha kwa kuweka namba yako ya siri na kubonyeza namba 1 kuthibitisha. Utapokea message kutoka mshiko kwamba sasa wamethibitisha kupokea muamala wako. Kwa hiyo jirani, endelea kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi. Anza wiki yako kibabe huku unapata mshiko kutoka Crown Media.
Kwa nini uwe mnyonge?
Kwa nini uwe mnyonge?
Na Crown tuko kwa ajili yako jirani, majirani.
Tuko kwa ajili yako. Tusikilize, tutazame, tufuatilie. Nikikwambia tutazame, maanake Crown TV ipo pia na inapatikana kupitia kisimbuzi cha Azam TV, burudani kwa wote.
Kabisa, na vigezo na masharti kuzingatiwa kama MC ambavyo hajazingatia vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Akataka kumtia dosari bi harusi wetu.
Bi harusi aliulizwa swali kwamba hii imekupa funzo gani?
Yes, imekupa funzo gani na kwa maisha yako kipi kimekufunza sana?
Kwanza mume wangu jana alisema kwamba unamalizia sentensi shauri yako. Kwa hiyo
Kumbe mlidiscuss ndani
no, kuna
Ndio.
eh? Kidogo.
status niliposti jana, akaniambia hiyo status haijaisha. Nikamwambia mbona mimi kama nimemaliza, wewe umalizaje wewe? Kwa hiyo kuna namna naweza kusema kwamba naweza kuona niko sawa, lakini kumbe vile nilivyoandika ikawa haijafika bado. Kwa hiyo ni kuendelea tu kujifunza, lakini imenipa mtazamo wa kwamba sisi bwana hatuna dogo wananchi.
Na tuchunge kauli zetu.
Sisi hatuna dogo bwana. Unaweza ukasema A, mtu akasema alisema na C, akasema na E, akasema na F.
Zedi, ndio.
Kwa hiyo hivyo imenipa picha nyingi, kwa sababu mimi sikuwahi kuwaza kama ningekuwa clown. Leo niko hapa. Kwa hiyo Ni mambo ni
Ndio.
Na bado utaitwa sana.
mengi tena.
Na hapa si nyumbani.
Yaani bado utatafutwa sana.
Na majirani lazima mje.
Kwa ile clip utatafutwa sana.
Unakutana na Mwijaku kwa mara ya kwanza.
Utatafutwa sana.
Kwa hiyo hamna, si Watanzania wengi hawakuelewa. Kwa hiyo hiyo tu niombe waniwie radhi, kwa sababu unajua watu
Hilo ndio neno.
Hilo ndio neno.
wengi hawajaelewa, lakini wajue tu kwamba wengi wanahisi labda pia ndoa haipo.
Ni kweli.
Ndoa ipo na inaendelea vizuri, ina afya.
Na mashallah.
Mashallah. Na Mungu aendelee kuibariki.
Udhkuruni Allahi fadhkuru.
Naweza nikasema hivyo wakasema huyu anachochea na nini. Si uongee sasa.
Sasa wewe ndo mwongeaji wetu.
Thibitisha. Thibitisha. Maliza ya
Wewe ndo
No, unajua
Esther, maliza.
steering wa clip.
wakati tunaongea kwanza mlivyomweka mbali nilijisikia vibaya.
Wewe ndo steering wa clip.
Sasa
Tumezoea kukaa karibu sisi ni marafiki. Sisi ni marafiki,
Jamani.
Kwa hiyo Mwijaku kakutenga.
kwa hiyo Mwijaku kamweka mbali.
na mimi nimefanya hivi maksudi kwa sababu uwe na space ya kuongea, kuna ile zile
Kumkonyeza.
Hapana, hatujawahi kuwa na hiyo kitu.
ile
Ndio.
Lakini pia kwamba unajua mtu mpaka unaamua kuchukua maamuzi ya ndoa ni kitu kigumu sana.
Ni kweli.
Ukichukua ina maana umechukua, umeacha kila kitu. Kwa hiyo waelewe tu kwamba sikuwa na maana wanayotafakari wao. Nampenda sana mume wangu sana. Yaani hamna nafasi nyingine zaidi ya huyu bwana.
Safi sana. Ni kweli.
Kwa sababu huenda nimeacha wengi sana mpaka naambatana na huyu bwana. Lakini safari yetu mpaka tunafika hapa ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo waelewe tu kwamba ile ni kauli na ilikuwa ni kauli nzuri ambayo ni ya baraka. Nyumba yetu itakuwa ya baraka ya watoto wengi.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Labda lile neno niseme, baba utakuwa na watoto wengi sana.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Watoto wengi ambao wengine hutozaa wewe, yani watatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo labda tuseme hivyo Watanzania waelewe kwamba mimi ni mhubiri.
Hakika. Ndio.
Na hivi vitu vingine viko kwenye Biblia.
Ndio.
Unajua kwenye Biblia kuna neno limesemwa kama lilivyo. Yani hawajachakachua hata kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine ni vile tu kwamba wanasema hivyo, lakini mimi nadhani nilikuwa nimetumia ile nikijua kwamba unajua tu mimi nilikuwa namwambia baba kwa sababu baba anajua yeye anaelewa. Na sikujua kama yangefika huku.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na tutapokea simu za majirani angalau tatu na wenyewe wazungumze na hawa maharusi. Lakini wakati tunajiandaa kupokea simu za majirani, tumezungumzwa na kungwi anaitwa Mama JJ hapa. Na kubwa tulitaka kujua labda usahihi wa bibi harusi kuweza kuzungumza katika siku yake na kiwango ambacho anatakiwa kuzungumza ama kiasi ambacho anatakiwa kuzungumza. Kwa maana ya kwamba tulikuwa tunaambiwa zamani kwamba bibi harusi ile kuongea hata mbele za watu ilikuwa ni mbaya, inatafsiriwa vibaya.
Shida.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kwenye sherehe maharusi wanaongea, wanapewa maki.
Na lazima tuongee Mariam, kwa sababu naolewa mimi, unaongeaje wewe?
Basi tumsikie kungwi.
Lakini nipewe limit tu ya kuongea, lakini lazima niongee harusi yangu vo. Uolea olewi nani vo?
Ngoja tumsikie Kungu anashauri vipi.
Aka. Tumsikie kungwi.
Kwa sababu ukishaharibu siku ya harusi yako, hiyo inakuwa ni endelevu, mtandao unadumu, watoto wako, wajukuu zako watakuja kuona. Nataka niseme kwa ukali kidogo, sababu mimi nasema ni makulizi. Tabia njema inaanzia nyumbani. Ukiona mtoto wa kike hata mtoto wa kiume mbele za watu anatoa makucha, ujue ile tabia katoka nayo nyumbani kwao. Haiwezekani siku ya harusi yako wewe uharibu, uongee mpaka maneno ya sofa mbele ya wazazi wako. Ina maana wewe adabu huna. Kuna wazazi wako, kuna wazazi wa mume wako, kuna familia kwa ujumla pale, lakini unasema maneno yasiyostahili, haipendezi. Na ndio maana tunasisitiza watoto wapelekwe kwenye jando na unyago, kule watafundishwa maana kabisa kabisa. Tunasema kutoka moyoni, watoto sasa hivi warudishwe kwenye jando na unyago, watakuwa na adabu, kwa sababu ukishasema vitu visivyostahili siku ya shughuli yako, wewe huna adabu.
Yaani hii maana yake sio kwamba sasa tunakusema wewe bibi harusi. Sisi tumeiweka tu kwa mjumuisho. Maana sio kusema sasa majirani wameamua kunichamba Kwa sababu wewe tafsiri yako
Sisi tulichoangalia sisi
Na imeeleweka, mimi binafsi nimeielewa.
umeshaitafsiri. Na hata kwenye ukifuatilia comment ambazo zimeingia kwenye watu ambao waliposti hiyo clip, kuna watu wametoa tafsiri sawa na kile ambacho
Kabisa.
na nimekuonyesha,
Umekisema.
umekielezea hapa.
nimekusomea mimi hapa.
Lakini imekuwa ni vizuri kama sisi tukakualika hapa ili uweze kutoa ufafanuzi, kwa maana ya kwamba sasa kile ambacho kinaendelea kitakuwa kimepata ufafanuzi mzuri kutoka katika kinywa chako wewe ambaye ulikuwa unatuhumiwa kusema aina ile ya maneno.
Kabisa.
Lakini hii sasa inawaendea wale mabibi harusi ambao labda wanagonga vyombo kabla hawajaingia. Maana kuna watu wanasema wanajitoa noma kwanza.
Ndio.
Wanakwambia mimi nitasimama.
Mamaje mbele za watu. Ngoja nitoe noma.
Nichangamke.
Ni shy.
Kwa hiyo sasa akichangamka anachangamka kupitiliza.
Anapitiliza. Na si mabi harusi tu, wakati mwingine mpaka mabwana harusi wanapiga ma break dance hapo, wanajinyonga Michael Jackson akasoma. Vipi kapiga mvinyo nini huyu?
Umeona?
Wote mnakonyezana.
Huyo vipi?
Atapanda hadi juu ya meza, suti atavua. Sasa vipi tena?
Balaa tena.
Tena cha kubanga amekuwa sio bwana harusi.
Mbona cha kubanga? Lakini kila namna ambayo inakwenda, kwa maana ya kwamba mapokeo yakiwa mabaya ama mazuri, kwa maana ya kwamba kwa MC, sasa narudi kwa MC Jimmy, namna ambavyo wameipokea, inawezekana watu wanasema huyu MC labda ndo kasababisha kakata klipu mbaya ambayo imesambaa na imepokelewa kwa mtazamo tofauti. Hii imekupandisha kiasi gani kwenye kazi yako, au imeleta matokeo gani kwenye kazi yako?
Kwenye swala la impact ya clip, kwa namna moja ama nyingine, kuna watu ambao wame take it in a positive way na wengine kwenye negative way, lakini in one way or the other it was not intended kwamba kwenye negative way, kwa sababu kwenye kuposti pale sisi tunaposti kwamba tuonyeshe pia kazi, tutangaze pia, lakini sasa clip yangu mimi haikuanzia hapo ambapo watu walipokatia. Mimi ilianzia mbali kabisa. Kuna maneno mengi tu mazuri alikuwa ametamka ya baraka nini kabla tujafika hapo.
Kumbe hujawajua watu. Watu hawataki mazuri wala baraka.
Lakini sasa Watanzania kwenye kucomment pale au kwenye kukata ndo wao wanaweka chachando humo ndani. Lakini mimi ilikuwa imeanzia mbali kabisa vizuri tu. Kwa hiyo in one way or the other imesaidia kidogo kupushi jina, kufahamika na nini, lakini ile wedding ceremony ilikuwa na vibe, ilikuwa the best, na naweza nikasema ijapokuwa tu kwamba ndio hivyo kama alivyosema mheshimiwa kwamba mpaka yeye anashangaa kwamba clip ya dakika 1 na sekunde labda 30 unakuja kuikuta ina sekunde 10 tu pale, lakini ni clip ambayo ilikuwa ina maana nzuri tu kabisa tokea mwanzo.
Kabisa. Mwishoni mimi nimalizie na bwana harusi.
Wakati tunamaliza na bwana harusi, nawakumbusha namba majirani, ili wakati wanazungumza simu zitaendelea kuingia.
Watupigie simu.
Namba ni 0777 64 44 46 0777 64 44 46.
0777 64 44 46 0777 64 44 46.
Nakuja kwako baba wa familia,
Naam. Naam.
Shaanza kupokea tenda nyingi MC Jimmy.
mume halali wa bibi hapa kushoto kwangu. Comment najua unakutana nazo.
Ni kweli.
Kuna comment zinakuumiza, kuna comment zinakudiscourage, lakini kuna comment zinakuelewesha. Upi msimamo wako kwa mke wako? Na una ujumbe gani kwa wale watu wanahisi wewe ni mume bwege, yani mume ambaye umeshikwa?
Kwanza nashukuru sana. Lakini jamii inatakiwa tu kutambua kwamba nampenda sana mke wangu. Na ni safari ndefu sana mpaka tunafika kwenye ndoa. Nampenda vibaya mno. Na kila mmoja ana nafasi yake kwenye ndoa. Unajua sisi ni Wakristo na huwa tunakuwa na mafundisho kabla pia ya ndoa. Kwa hiyo kila mmoja anatambua majukumu yake.
Ndio. Ndio.
Yeye ana nafasi yake kama mke na mimi nina nafasi yangu kama mme. Kwa hiyo tuna nafasi zetu. Yaani hiyo kusema aidha mke atatawala au hapana, hicho kitu hakipo. Kila mmoja ana nafasi yake kwenye ndoa. Kwa hiyo hiyo mtazamo uliokuwa nao kuanzia sasa wajue kabisa sisi ni familia tunayopendana na kila mmoja anatambua majukumu yake.
Na mna miaka mingapi sasa hivi toka mwingie kwenye ndoa? Au ndio miezi 6? Au wiki?
Sasa ndo shughuli ilikuwa pale.
Wiki
Jamani.
Na wiki.
ndoa ilikuwa na tarehe 14 mwezi wa 9.
Na kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza kwa sababu hapa naona kauli yako unavyoitoa mdomoni with energy, passion kabisa. Nampenda sana mke wangu. Nimependa hiyo energy. Kitu kimoja nataka nikuhusie. Mimi unaniona hapa?
Ndio.
Mimi toka siku ya kwanza namuoa mke wangu mpaka sasa hivi kila ninaposema nampenda, energy yangu ile ile. Haujaona siku imepungua au imetetereka. Sasa duniani kwa ulimwengu kuna vingi.
Ni kweli.
Kwanza mimi nimetoka kwa kuambia watu, kwa watu walikuwa wanaamini ndoa imekufa, na siku sasa hivi wametayari, kwa sababu watu wengi, mimi mwenyewe nilikuwa naamini ndoa ipo. Mimi ndio mtu wa kwanza kutuma video kwenye clip kusema nawataka hawa Jumatatu, kwa sababu nilikuwa naamini producer wangu hatawapata, labda kila mtu atakuja kivyake, mmeniana. Kwa hiyo energy yako, energy yako
Yaani ndoa iwe haipo kwa neno tu. Wewe mbona yako ipo na ulimgawa mkeo?
ya kusema nampenda mke wangu.
Ndio.
Ndio.
Hiyo sasa iendelee hata kwenye real life yako.
Amina.
Mke wako amejisifia hapa, mtapokea ndugu, mtapokea watoto, majirani. Hilo kundi la watu watakuja, sio wote watakuja kwa heri. Na wewe nakwambia.
Usiwatie roho mbaya yako.
Namaliza. Mdomo wako kusema nitapokea huyu, nitapokea huyu. Sio wote wanakuja kwa heri, sio wote wanakuja kwa shari. Kuna wengine wanakuja kwa heri, lakini wengine wanakuja kwa shari. Sasa uwe na msimamo kama mume, uwe na msimamo kama baba. Hilo ushauri wangu. Lakini swali langu kwa MC.
Kungwi kungwi.
Hii ni ujumbe kwa, na hii swali ujibu kwa sababu ya MC wote. Zimekuwa tabia za MC mpaka baadhi ya MC sasa hivi wanawasainisha maharusi mkataba fulani hivi, nitatumia clip zako. Ma MC mmekuwa na tabia ya kukata sehemu hata kama utaanzia nyuma, lakini lazima utakata sehemu ambayo katikati kuna sintofahamu. Au mtu anacheza, hata mtu kacheza, mtu labda CD imekaa vibaya afu yeye ndo ana zoom, au hajui kucheza ndo anamzoom. Pengine wengine kama kuna mtu mmoja anaona kampost baba mkwe, baba mkwe pale ana furaha ujia mtu wake kaolewa. Lakini alipokuwa anacheza unaweza kusema ndio miracle hili. Ushaona? Lakini sasa MC na kamera yake wameanza kumzoom ule.
Yaani ndio yako hiyo.
Baada ya harusi kwenda kupost kitu kikaa kituko, baada ya kuacha na discuss yeye. Kwa nini mna tabia ya kukata sehemu ambazo zina sintofahamu? Kwa nini usikate kwenye risala ya mzazi labda au mchungaji? Kwa nini hamzipelekage? Mnakata kwenye zile bwana, kwa hapa nianzie nyuma, lakini hapa katikati kuna sintofahamu, unakiweka mbwa. Kwa nini mna tabia hiyo?
Of course nitangulie kwa kusema kwamba sio wote, ni kwa baadhi yao. Kwa hiyo ni kwa baadhi, lakini kwa wale ambao baadhi yao ambao wanakata hivyo, basi mimi naomba niwashauri, nichukue fursa hii kuwashauri kwamba sio tabia nzuri kukata hivyo.
Ndio.
Lakini kwa wengi wetu ambao tunaamini pia kwamba platform hizi ndio sehemu za kupatia kazi, ndio sehemu ya kuweza kujitangaza. Kwa hiyo tuendelee kuposti vile vitu ambavyo vina maadili. Kwa hiyo kimsingi naomba tu niseme kwamba hii clip sio kwamba ilianzia kwenye ubaya, lakini ilianzia tu vizuri, nisisitize. Kwa hiyo kwenye ubaya hapo walipomalizia wananchi walipomalizia hapo ndio wenyewe walipomalizia, lakini kimsingi ilianzia sehemu tu nzuri.
Ikaishia kwenye ubwela.
Lakini kwa wale baadhi ambao wanaposti hivyo kama ulivyosema Mheshimiwa Mwijaku, mimi nadhani sio tabia nzuri.
Ghafla kwa mheshimiwa.
Unauliza taarabu pepa.
Wewe mheshimiwa sana.
Wewe umenizoea.
Sasa
Namuuliza tu ghafla kwa mheshimiwa na kupunguza makali.
Mheshimiwa. Sio mkali. Mimi ndio katika Crown nzima katika kipindi cha jirani, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nimegombea uspika. Kwa hiyo fomu yangu mimi wabunge.
uspika ni jamani, kwa sababu naona simu zangu zinasumbua na muda nao si rafiki, nampa nafasi ya mwisho kabisa hivi na Caro kutoa ujumbe kwa Watanzania na watu wote ambao wanasikiliza Jirani sasa hivi, chochote ambacho unajisikia kuzungumza kutokana na lililotokea na vile ambavyo wana mapokeo tofauti wakati mwingine bila kukaa na kutafakari kauli ambazo mtu anakuwa ametoa.
Mimi ni mheshimiwa. Bibi harusi.
Tutumie muda mwingi kufikiria kabla hatujajaji.
Kifupi tumemaliza. Basi sisi jamani tunashukuru kwa kuja.
Tumia muda mwingi. Mpe na nafasi mume.
Na mume naye.
Wewe una nia gani? Mume wa mtu huyu. Huyu hana ndoa unajua hapo.
Oho. Hey.
Leo.
Mbona nigombanisha na Karo wakati mimi nataka
Una nia gani?
Unataka kusemaje Mwijaku?
niombee nipate mume?
Sasa kwa nini umemnyima nafasi?
Si mtu mume zungumza. Nakupa dakika moja na wewe uzungumze.
Dakika moja ni kubwa sana.
Ukitaka hata kuzungumza sekunde haya.
Mimi sawa,
Maki ningekwambia zungumza sekunde, si umeona nilivyoambiwa, ndio maana nikakwambia nakupa dakika moja. Ukitaka hata 5. Haya.
mimi kwanza nashukuru sana kwa kuliona hili na kutuita hapa ili tuweze at least kuwajulisha Watanzania kile ambacho tulikuwa tunakimaanisha. Tunawashukuru sana, lakini pia imekuwa ni fursa kwetu kukutana na watu ambao sikutarajia kukutana nao. Tunawaona tu mitandaoni, lakini leo tumepata fursa ya kukutana na nyinyi.
Ndiyo.
Mungu ana kusudio lake.
Kikweli Mungu awabariki sana. Mungu
Amina.
Amina kwa sote.
awabariki sana. Na mwisho kabisa niseme kwa upande wangu mimi vijana wengi walikuwa wakinipigia simu wakaniambia, mimi itabidi tu nioe, umetrend hivi na mimi inabidi nioe. Kwa hiyo imetoa hamasa pia kwa vijana wengine
Na maharusi wengi huwa kimsingi wanapenda sana kutrend, sikufichi.
Kwa hiyo hii naweza nikasema imetoa motisha sana pia kwa vijana wengine kuweza kuingia kwenye ndoa.
Hata ukinani, hata ukija kwenye
Ndiyo.
Japo na washauri wajipange kwanza. Sio
Ni kweli.
Ndoa sio kwapa.
kakurupuka.
Ndoa sio kwapa.
Sio kwa hapa.
Useme kila mtu analo.
Ndiyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.